Na mamangu alianguka kwa soko. Alienda tu church akaua kwa soko na hivyo na akaenda. So ikafika mahali nikaona Mungu amenibariki, nimepata pata kidogo, nikaona why can't I do this? So nimekuwa nikifanya tu chini ya maji na nikaamua sasa let me do it through foundation. Na nikasema
Tuko na chairman. Mnafaa mjue sasa chairman ni nani. Najua kuna wengine hapa hamjui. We have chairman Meshack and tunataka pia tupige story na yeye tujue ako aje. He has been planning a lot of events supporting people and also hata ako na event very soon atatuambia, but first of all wacha atusalimie. Hi Meshack.
Poa sana, mambo.
Poa. Uko aje?
Niambie.
You looking good.
Niko fiti. You're looking good too.
Si unajua huyu anakuanga always always.
Eh, huyu anashindianga hivyo. Mpaka anatembea na gold.
Anatembea na gold. Otherwise unaendelea aje?
Naendelea vizuri.
Ehe.
Ya tuko hapa tumekuja kusupport Bisengo, Elifax Media, tuko na lounge.
Yes.
Leo ni pre-launch.
Yes.
So we are preparing for the big day which will be on 7th December. So leo ndio msingi tunaweka msingi ili tuanze kuprepare the big event.
Yes.
So tulikuwa tumeita watu leo to launch WhatsApp yetu, wenye walikuwa hawaja join wa join, wenye walikuwa hawaja support wa support, then we plan as a team vile tutataka siku ya nini on 7th.
Yes.
Yeah.
Wewe kama chairman, cause umekuwa ukisupport watu wengi sana especially in terms of planning events, how has it been like doing that?
Mungu amenijalia kwa sababu hakuna event nishishikilia yenye ikaharibu. Hii si mimi ni chama naona mmejaa. Si naona already hatuna viti.
Hatuna space.
Unaona?
Yes.
So kuna neema tu, neema ya Mungu ikiwa iko. Not that I have something special, lakini at least Mungu amenipea hiyo neema. Tuna plan tukiita watu wanakuja. Na nashukuru sana kwa sababu watu wamekuja na wametuheshimisha kabisa kwa sababu hii tent already wale watu wako hapa hata toshea. So supporting is good. Kusupport watu ni vizuri sana and I love that. Yeah.
Let's talk about your event that is coming on 9th November. Tell us more about it. Wale ambao maybe wanaisikiza for the first time wajue itakuwa wapi and what should we expect on that day?
On 9th November, now 3 weeks to come, tuko na Mwenge Foundation Launch. Event iko Syokimau pale Galas Garden next to Lukman, ukitoka Mlolongo hapo iko Lukman, iko just on the way. Tuko na event kubwa sana, itakuwa kubwa na ni kubwa. Tutakuwa tuna launch Mwenge Foundation. Mwenge Foundation ni foundation ya nimeanza ya kusimama na wale watu wako less privileged, wenye watu wagonjwa wenye wameshindwa kupata matibabu ama hawana uwezo ama wenye walikuwa hospitali. Kama juzi tulikuwa Mama Lucy tukatoa mama amekaa hapo more than a month, alikuwa Mkikuyu. Na that's what I want to be doing. Nataka ku touch lives. Nataka kusimama na wale watu wamelemewa kabisa. So tutakuwa tuna launch on 9th November Syokimau, na event ni kubwa na ningeomba na gala, yes. Na ningeomba watu wa Kenya. Hii Mwenge Foundation si ya Wakamba peke yake. Acha nimekuambia tulitoa Mkikuyu na sikuwa namjua. So Mwenge Foundation ni foundation yenye itakuwa ina support kila mtu Kenya. So long as imepata genuine issue yenye inaweza support, I'll be doing that. Yeah.
And I know there is something that pushed you to come up with that idea ya kusupport watu. Can you tell us a little bit of maybe your life? Kuna uliipitia maisha ngumu ngumu when growing up?
Nililelewa na shida and I lost my mother through kukosa pesa ya matibabu.
Yes.
Mamangu alikuwa na shida ya roho na akaambiwa aende akawekwe, sijui ilikuwa ni machine, sijui ilikuwa ni waya, sijui ilikuwa nini. Ilikuwa inakosa a lot of money, na sisi hiyo time hatukuwa na uwezo, hata hatukuwa na connection hata ya kuweka ya kuita harambee.
Yes.
By that time ni wakati kulikuwa kunaitwa harambee. I was a young boy, that was 2002, na mamangu alianguka kwa soko, alienda tu church akaua kwa soko na hivyo na akaenda. So ikafika mahali nikaona Mungu amenibariki, nimepata pata kidogo, nikaona why can't I do this? So nimekuwa nikifanya tu chini ya maji na nikaamua sasa let me do it through foundation. Na nikasema hiyo foundation nitaita Mwenge kwa sababu I know why niliita Mwenge, kwa sababu Mwenge ni babangu, na akiwa babangu hiyo time angekuwa na uwezo mamangu angekuwa amina, angekuwa ameenda.
Yes.
So that is what pushed me. Nikasema wacha nisimame na wengine, kwa kuna wengine wako hizo enzi zetu tulikuwa wenye hawana na wako kwa hiyo shida yenye tulikuwa tunaenda. So nikasema let me come through for them.
Okay.
Yeah.
Challenges zenye labda umepitia kupanga hii event.
It is not easy kupanga event. Actually unapata wale watu wenye umekuwa kusupport. Mimi unajua na supporting. Siachangi kwa group ya mtu, mimi hutoa pesa. Na niko na record nzuri sana ya venye nimekuwa nikisimama na watu marafiki zangu. So maybe unaweza expect au marafiki yenye ulikuwa ukisupport wakati utawaita watakuja, wengine sasa ndio wanakukanyangia. Unaona hao ndio wanajifanya ni kama wakujui, ni kama mlijuana 2 months ago. But at the end of the day, mimi neema iko, mimi event yangu ni nzuri, watu wamenisupport sana. People have raised money. Nilikuwa na pre-launch hapa yenye tulijaza mpaka tukafunga ile barabara. Watu walikuja, ilikuwa inakaa main event. So mimi naweza sema watu wamenisupport na watu wamenipatia support ya kutosha. Na challenges zinakuanga na hizo challenges lazima zikuwa kwa kitu yetu mzuri, lazima ikuwe na vikwazo na ikuwe na barriers. So I'm pushing on and I know on 9 tutashinda.
Na because najua kuna watu wamekudisappoint wenye ambao umekuwa ukisupport, but at the end of the day lazima watu wakudisappoint. How do you go about it? Like dealing with it?
Ah, mimi sina shida na mtu uni disappoint usini disappoint. Mimi hata sina time. Time niko nayo ni ya kusonga mbele. Time niko nayo ni kusupport wale wengine watakuja. Sasa hivi mimi huwezi anza kusema mtu hakunisupport. Hata hiyo time sina. Unisupport so hata siwezi kuambia. Hiyo tunaachia hapo na tunasonga. Kwa kitu ya maana ni kuangalia mbele. Mwengei Foundation na believe it's going to be a big thing in Kenya. So mimi acha ni chase the dream that I have for Mwengei Foundation. Nikianza kufikiria mtu individual nitaharibu time na nitakuwa nampatia a lot of credit. Nianze kufikiria, anza kuambia tu umenifanya hivi, umenikosea, hiyo time sina.
And Meshack, you're also an artist. Now that you're working on this foundation, does it mean that unaenda kupause kiusanii kidogo ushughulike na hii?
Mimi nasemanga mimi ni msanii, but mi nasemanga a lot of time I give it to my business. Usanii naifanyanga, naipatianga very small percentage. Siwezi acha usanii, nitaifanya na nitaendelea kuifanya. This is my producer. Mimi niliimbia wimbo moja tu Uganda, zingine nimefanyia kwa Bisengo. Na mimi yeye anajua vizuri, ananijua vizuri na nimekuwa nikichama ni vitu zake zote actually, na siwezi sema nitaacha usanii. Usanii sitaacha, but I will push my brand wenye iko, kila kitu wenye iko. Yeah.
Okay, lastly, you've been working with Bisengo for quite some time. What can you say about him and also what he's planning?
Bisengo is doing a very good thing and that's why mi siwezi support kitu yenye sioni si mzuri. Angekuwa na support kitu yenye si legit, ningekuwa out, singekuwa. So what he's doing is a very good, very good initiative kwa sababu Bisengo kitu anataka kufanya Ukambani hatuna, hakuna msanii mwingine amefanya, hakuna mtu mwingine, hata sio msanii, hata business people, hata nani ameifanya. So watu wamekuwa wamelemewa, tuko na vijana wetu wamelemewa na kila kitu. Amefikiria akaona kwanza yeye ni producer mzuri sana na anajua ku nurture talents. So one thing I can tell you, ile kitu Bisengo anaanza ni kitu itaenda kufanya kazi, ni kitu itaenda kusaidia Wakenya, na itaenda kusaidia Wakamba, itaenda kusaidia kila mtu. So naomba kila mtu akuje tumsupport on 9th, I mean on 7th event yake, twende pale tumuonyeshe tuko pamoja na tufanye hii kitu is a big thing.
Seven, yeah.
So me Bisengo siona akifanya kitu yenye inakaa ni kama ya kick. He does things that are legit. So let's support him.
Okay. Bisengo. Bisengo, tukimaliza, because Meshack has been supporting you also for quite some time. I think you have something to talk about him.
Ever since tujuane, that was 2020. 2020 kana 2019.
Yeah. 2020, 2020 ikianza.
20, 2020. 2020 ikianza nilijuana na Mesh. Na mimi kama unavyonijua, anapenda sana watu wako na moyo wa kusupport wengine. Mimi yani sipendi watu wanakuanga na moyo wa kuteremsha wengine chini. Kama kuna watu nasikianga yani wananibo kwa life, ni mtu ambaye anakuanga na spirit ya kupull wengine nini chini, sipendi.
Chini.
When I met Mesh, nilirealize ni mtu anapenda sana kuona maendeleo ya watu wengine. Hiyo tu peke yake ikafanya tu nimpende. Na from that time tukaanza kuwork na yeye, nikamrekodia some so alikuwa na ndoto yake ya nyimbo zake, he has a passion for his songs. Nikaanza kummentor in music part na akaendelea poa, akafanya music ikajulikana na pia akajulikana. Na pia yeye pia unajua alikuwa si mkazi wa Kenya sana. Mesh ni mtu ametembea tu dunia, alikuwa tulii Kenya. So when he came back now hapa pia akaingiana na watu wangu wengine ambao pia nikamkutanisha na watu wengine mabeshte zangu, pia akaongezea network yake hapa ile Alikuwa nayo. Na hivyo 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 tukazidi kufanya mambo, anakuwa, nikaona pia ana talent ya organization. Unajua sio kila mtu anayo gift ya kuorganize mambo i succeed. But Mesha has that gift of anaweza akakuorganizia kitu tu na simu. Anaweza akakwambia wewe enda ufanye hivi na ufanye hivi na ufanye hivi. Sorry. Na ikafanyika. So hiyo kitu ikafanya nione ni mtu ambaye wa maana, nafaa kumwi engage kwa mambo yangu. Na kutoka hiyo time, si bado tunaendelea. But he was the chairman when I was doing my first launch, nikilaunch my band huko Yatta Matuu. He was the chairman, tuka launch band mpaka tukanunua sound ya band. Nafikiri sasa hiyo Ukambani mimi ndio niko na the best sound ya music. Niko na music system mbili. Kila Saturday tuko kwa event na bado live, hata mashabiki wanasema hawajawahi ona sound kama hiyo, maana music yangu ni powerful. Number two, tukafanya birthday, wewe ambayo ulikuja. Very successful. He was still the brain behind it. Tukaona sasa lazima tufanye anniversary, maana tumekaa 10 years na ni vizuri kushukuru God pia. Hiyo 10 years sio mchezo, Trudy. So nikamwengage pia, akaniambia nitaacha kazi zangu Uganda nikuje tusaidiane. Event ikuwe successful. Na si unaona bado event inaendelea kuwa poa. Pre-launch ndio hiyo already looks successful. So I thank God for him.
It is successful, not
He's a good friend. Na I trust him. Ukiona mimi mtu ambaye anapatia responsibility ni mtu naamini, ni mtu na trust sana. Kwa hivyo namtrust, ndio maana huwa nampatia event zangu anisaidie kupanga. Na event yake pia tutaanguka hapo kwa fujo. Lazima tumsupport because he's supportive.
Yeah, true.
Hakuna njia ingine. Time imeenda.